Jeshi la Kongo kwa msaada wa jeshi la Burundi lilionekana siku chache zilizopita kudhibiti shinikizo la waasi wanaoungwa mkono na jeshi la Rwanda wanaotaka kupanua udhibiti wao wa mikoa ya mashariki mwa Kongo katika mashambulizi ya wiki chache yaliyosababisha hofu na mgogoro mpana wa kikanda. Mapema wiki hii waasi wa M23 wanaoongozwa na Watusi waliteka mji wa Goma, mji mkubwa zaidi mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambao ni nyumbani mwa migodi ya dhahabu, koltani na madini ya shaba. Kisha walielekeza macho yao kwa Bukavu, mji mkuu wa mkoa wa Kivu Kusini, na walipiga hatua kuelekea lengo lao kuweza kuuteka mji wa Bukavu pia, huku wakitazamia kuweza kufika hadi Kinshasa kwa lengo la kuweza kumuondoa Rais Felix Tshisekedi madarakani. Lakini tangu wakati huo jeshi la Kongo na washirika wake wamefanikiwa kuwadhibiti waasi hao. Vyanzo vitatu wakiwemo gavana wa Kivu Kusini Jean Jacques Purusi waliambia shirika la habari la Reuters kuwa mmoja wa watu waliokuwa na taarifa za moja kwa moja kuhusu mapigano alisema kikosi cha takriban 1500 wakiwemo wanajeshi wa Kongo, Burundi na wapiganaji wanamgambo ndani kilitumwa kulinda mji wa Nyabibwe uliopo kilomita 50 kaskazini mwa Bukavu. Chanzo hicho kilikataa kutambulika kwa sababu za usalama. Wakazi wa Bukavu ambao mara ya mwisho ulianguka kwa waasi mwaka 2004 walisema watu walikuwa wanajitayarisha kwa chakula, tochi na betri au kukimbilia mpaka wa Burundi. Raia walioajiliwa na mamlaka kutetea mji huo walikuwa wakifanya mazoezi kuzunguka uwanja wa michezo na kujipanga kwa ajili ya salamu za kijeshi siku zijazo. Ikumbuke kuwa M23 ni kundi la waasi lenye mafunzo bora na silaha za kitaalamu. Ni moja kati ya kundi katika orodha ndefu ya makundi ya waasi wa Kitusi yanayoungwa mkono na Rwanda kutokea katika maeneo tata yasiyofahamika mpakani mwa Kongo kufuatia vita viwili vya mfululizo vilivyotokana na mauaji ya kimbali ya mwaka 1994 Rwanda ndio asili yake. Rais wa Burundi ameonya kwamba mzozo unaoendelea kuongezeka mashariki mwa Kongo huenda ukawa wa kikanda. Waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda walipotiwa kuingia katika mji wa Kivu Kaskazini Goma wakati makabiliano ya jeshi la serikali ya FARDC. Kwa mujibu wa rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye, anasema kuwa iwapo Kongo haitakuwa na amani, basi nchi za ukanda hazitakuwa na amani pia. Aidha, ameeleza kwamba iwapo hali itaendelea kama hivyo kwa sasa, kuna athari za vita kusambaa na kuwa vya kikanda. Rais Ndayishimiye vilevile ameeleza kwamba iwapo mambo yataendelea jinsi yalivyo, vita itaingia hadi nchini Burundi. Matamshi yake yamekuja wakati huu ambapo waasi wa M23 wamedaiwa kuelekea katika maeneo ya kusini, haswa katika mji wa Kivu Kusini ambapo unapatikana mji wa Kavumu. Lakini Burundi imewatuma wanajeshi wake mashariki mwa Kongo kama sehemu ya walinda amani wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kuwasaidia wanajeshi wa Kongo. Wanajeshi wa Umoja wa Afrika Mashariki walituhumiwa na utawala wa Kinshasa kwa kushirikiana na watu waliokuwa wanapinga dhidi ya DRC Congo. Wakati huu hadi hivi sasa katika nchi ya Kongo hali ni tete. Mkuu wa kituo cha kudhibiti magonjwa barani Afrika CDC ameonya kwamba mapigano katika mji wa Goma nchini Kongo yanaweza kuchochea mlipuko mkubwa wa kiafya. Kwa mujibu wa CDC, mapigano hayo yanasababisha hali kubwa ya dharura ya afya ya umma. Kundi la waasi wa M23 wanaungwa mkono na Kongo limekuwa likiripoti kusonga mbele huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, eneo ambalo limeshuhudia mlipuko wa magonjwa ya kuambukizwa. Mapema wiki hii waasi wa M23 waliingia katika mji mkuu wa Kivu, ambapo kwa sasa waliweza kuhakikisha wanakusanya nyumba na kuweza kuharibu mamilioni ya vitu ambavyo wakimbizi walikimbia ovyo na kuweza kusababisha magonjwa makubwa na watu hali zao kuwa mbaya kutokana na kuwa na msongo wa mawazo pia, ambayo wanasababisha pia magonjwa mbalimbali kuibuka kama vile Mpox. Kwa mujibu wa barua iliyotumwa kwa viongozi wa nchi ya Afrika, CDC inasema kuwa maambukizi ya Mpox yalisambaa katika nchi 20 kwenye bara hilo yalianzia katika mji wa Goma. CDC inasema kuwa mapigano sio tu hatari kwa usalama kwenye eneo hilo, bali pia changamoto kubwa katika sekta afya na kutaka vita kusitishwa. Mapigano katika mji wa Goma pia yamehusishwa na kusambaa kwa mlipuko mwingine kama vile kipindupindu na surua, maambukizi yaliyosababisha vifo vya watu kadhaa. Viongozi wa mataifa ya Jumuiya ya Maendeleo na Nchi za Kusini mwa Afrika SADC wametangaza uungaji mkono thabiti wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika mapambano yake dhidi ya waasi wa M23 waliosaidiwa na Rwanda kuteka mji wa Goma. SADC ilifanya mkutano wa dharura nchini Zimbabwe kuhusu mzozo unaoendelea mashariki mwa Kongo ambao umeibua wasiwasi kuhusu usalama wa kikanda. Kongo ni moja ya nchi 16 wanachama wa jumuiya hiyo ya kikanda. Kwa mujibu wa taarifa kutoka DW, mkutano huo ulifanyika baada ya wanajeshi 16 kutoka Afrika Kusini na Malawi Pia wanachama wa SADC kuuawa katika mapigano ya karibu na ambako walikuwa wamepelekwa sehemu ya juhudi za kudumisha amani. Mkutano huo umesema malengo ya operesheni za kudumisha amani zilizozinduliwa Disemba 2023 bado hajatimizwa na kutoa wito kwa kutumwa kwa maafisa wa ulinzi kutoka nchi zenye majeshi katika vikosi vya amani ili kufanya tathmini ya wanajeshi waliopo katika eneo hilo. Mbali na Afrika Kusini na Malawi, Tanzania pia ina wanajeshi katika kikosi hicho. Taarifa hiyo ilithibitisha pia wito wa kuitishwa kwa mkutano wa pamoja wa SADC na Jumuiya ya Afrika Mashariki kutathmini hali ya usalama nchini Kongo na kujadili mkakati wa kusonga mbele. Jeshi la Uganda UPDF limesema kuwa wanajeshi wake walioko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanatafuta mbinu za kujiimarisha kiulinzi ili kuyazuia makundi mengine ya waasi kuingia mashariki mwa taifa hilo, huku hali ikizidi kuwa tete mashariki mwa Kongo, huku waasi wa kundi la M23 wanaoungwa mkono na Rwanda wakiendelea kudhibiti maeneo kadhaa ya eneo hilo ikiwemo mji mkuu wa Goma, hali iliyosababisha Uganda kupitisha jeshi lake kusema inataka kujipanga upya kiulinzi katika maeneo mengine ambayo inazidi kuendesha operesheni zake hadi mzozo huo wa Kongo utakapotatuliwa. Imesema nia yake ni kuyazuia makundi mengine ya waasi yasitumie mwanya wa vita kuingia mashariki mwa taifa hilo. Uganda ina jukumu muhimu katika kanda hiyo, inafanya kazi pamoja na wanajeshi wa Kongo katika mpango wa operesheni ya Shujaa dhidi ya makundi yaliyo na itikadi kali kama vile Allied Democratic Force ADF, kundi ambalo limekuwa likifungamanishwa na kundi la dola la Kiislamu. Lakini kando na hayo, Uganda pia imekuwa ikishutumiwa na wataalamu wa Umoja wa Mataifa wa mashirika mengine ya kuwaunga mkono waasi wa M23 kwa kuwaruhusu kutumia ardhi yake kupitisha silaha zake, madai ambayo Uganda imeyakanusha vikali. Katika juhudi za kutatua mzozo uliopo, viongozi, mawaziri Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini ya Afrika SADC wapo katika mkutano wa dharura nchini Zimbabwe kuijadili hali ya Kongo na usalama wa kanda nzima. Rais wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa ndio mwenyekiti wa sasa wa jumuiya hiyo. Mkutano huo wa mataifa 16 wanachama unafanyika baada ya waasi M23 kuonekana kuendelea kudhibiti maeneo mengi mashariki mwa Kongo. Wanajeshi 13 kutoka Afrika Kusini na watatu kutoka Malawi waliuawa katika mzozo huo tangu Ijumaa iliyopita, wengi wao wakiwa sehemu ya ujumbe wa SADC uliotumwa mwaka 2023 kulinda amani nchini Kongo. Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa atahudhuria mkutano huo huku wenzake wa Malawi wakiwasilisha mawaziri wake wa mambo ya nje. Kwa upande mwingine wa waasi M23 wao wanasema hawaondoki katika mji wa Goma. Kiongozi wa kisiasa wa kundi la waasi wa M23 mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Corneille Nangaa, amesema kuwa kamwe hawataachilia mji wa Goma. Corneille Nangaa amesema hayo kwenye mkutano wa waandishi wa habari siku iliyopita na kuongeza kuwa watasalia katika mji wa Goma, ikiwa ni mara ya kwanza kwa M23 kutoa taarifa kwa umma tangu wapiganaji wake walipovamia mji huo unaokaliwa na mamilioni ya watu siku za Jumatatu. Kwa mujibu wa taarifa kutoka DW, Umoja wa Mataifa umeeleza kuwa umeonyesha wasiwasi kuhusu ripoti za kuaminika kwamba waasi wa M23 wanapiga hatua kuelekea kusini mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo baada ya kuuteka mji mkuu wa mkoa wa Kivu Kaskazini, Goma. Msemaji katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Stéphane Dujarric amesema pia kuwa ujumbe wa amani wa Umoja wa Mataifa MONUSCO umeripoti juu ya vikosi vya Rwanda kuvuka mpaka na kuelekea upande huo. Alisema kuwa na nukuu, tunafadhaika sana na hali ya sasa katika Kivu Kusini, hasa ambayo bado ni tete, na kwa ripoti za kuaminika kwamba M23 inasonga kwa kasi kuelekea mji wa Bukavu, alisema Stéphane Dujarric, msemaji katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres. Waasi wa M23 walisema kuwa wanataka kupigania mji mkuu wa Kongo Kinshasa. Walitoa kauli hiyo masaa machache baada ya rais wa Kongo kuita na kuhamasisha jeshi kubwa kupambana na uasi huo.